Karibu mara nyingine tena mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet kwenye episodi ya 308, kama kawaida kwa stori za kuaminika kuhusu movie, televisheni, fasheni na mziki pamoja na mengine mengi ya burudani kutoka kote ulimwenguni. Jina langu mimi Harrison Kamau, lakini kwanza hebu tupate tu kwa muhtasari habari ambazo zimetia fora sana kwenye fani ya burudani.
Kundi maarufu la kimziki la Korea la BTS Ijumaa limezindua albamu yake mpya walioeleza kama barua ya matumaini iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu. Wakati wa uzinduzi wa albamu hiyo kwa jina B, ambayo ni ya pili mwaka huu mjini Seoul, wanamuziki hao walizingatia kanuni zilizohitajika na kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona. Miongoni mwa nyimbo zilizopo kwenye albamu hiyo ni ule wa Kiingereza wa Dynamite ambao uliwahi kuongoza kwenye orodha ya Billboard Hot 100 hapa Marekani. Wanamuziki wa bendi hiyo J-Hope, RM, Suga, Jungkook, V, Jin na Jimin wamesema kuwa madhumuni ya albamu hiyo ni kama barua ya ujumbe kwamba kuna matumaini licha ya janga la corona linaloendelea. Kundi la BTS ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii likiwa na mashabiki wake ambao ni zaidi ya milioni 30.8 kwenye mtandao wa Twitter. Mwanamuziki Aya Nakamura mwenye umaarufu mkubwa kote ulimwenguni kutoka Ufaransa mwenye umri wa miaka 25 naye pia hajabaki nyuma, kwani pia wiki hii amezindua albamu yake mpya. Aya Nakamura ambaye ana asili ya Mali anajulikana kwa ngoma zake kama vile Djadja na Jolie Nana. Nyimbo za Nakamura ambazo huangazia masuala yote ya kijamii yakiwemo mapenzi, jinsia na wanawake zinajulikana kuwa na mvuto wa kimataifa kiasi cha kuvutia watu mashuhuri kama vile Rihanna na Madonna. Albamu yake hiyo kwa jina Aya, ambayo ni ya tatu tayari, ina mashabiki zaidi ya milioni 12 walio download siku chache tu baada ya uzinduzi wake, ikishikilia nafasi ya tatu kote ulimwenguni baada ya ile ya AC/DC. Mwanamuziki huyo alipata umaarufu mkubwa baada ya kuzindua albamu yake ya pili mwaka wa 2018 kwa jina Nakamura, wakati huo ikiongoza Uholanzi, ikiwa ya kwanza kutoka kwa mwanamuziki wa Ufaransa. Nakamura alizaliwa nchini Mali kwa jina Aya Danioko, lakini akalelewa kwenye vitongoji vya Paris. Mwaka wa 2015 alisainiwa na kampuni ya Warner Music wakati akizindua albamu yake ya kwanza mwaka 2017, muda mfupi baada ya kujifungua binti yake Aicha. Mwanamuziki maarufu wa hapa Marekani Brandi Carlile ana kitabu kipya kilichopangwa kuzinduliwa Aprili na ambacho wanachapishaji wake wanasema kinazungumzia kwa kina kuhusu maisha yake tangu siku za nyuma aliyokuwa akianza usanii. Taarifa iliyotolewa wiki hii inasema kuwa kitabu hicho kwa jina Broken Horses pia kitasimuliwa na Carlile mwenyewe. Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 39 anajulikana sana kutokana na nyimbo zake kama vile The Story na The Joke zilizoko kwenye albamu yake ya By the Way I Forgave You. Taarifa zinaongeza kusema kuwa kitabu chake pia kinazungumzia familia yake, tour za kimziki pamoja na wanamuziki aliyowahi kushirikiana nao kama vile Elton John na Tanya Tucker.
Kwanza kabisa tuanze na habari za fasihi ambapo mwandishi maarufu wa vitabu kutoka Nigeria Chimamanda Ngozi Adichie, ambaye kitabu chake cha Half of a Yellow Sun kilishinda tuzo bora zaidi ya utunzi wa wanawake mwaka wa 2007, wiki hii tena ameteuliwa kupokea tuzo ya mshindi wa washindi miongoni mwa wanawake. Kitabu hicho chake kinachozungumzia vita vya Biafra kilichaguliwa na umma wakati wa sherehe za 25 za tuzo hiyo. Adichie amepokea taarifa hizo kwa furaha sana, akisema kuwa tuzo ya awali ilipelekea watu wengi sana kusoma vitabu vyake pamoja na kumuunganisha na waandishi wengine wengi ulimwenguni. Hongera sana Adichie. Basi tukiendelea na mengine mengi ni kwamba wakati wa kipindi cha televisheni cha hapa Marekani cha mchekeshaji maarufu mwenye asili ya Afrika Kusini Trevor Noah cha The Daily Show with Trevor Noah kilichokuwa kikizungumzia namna Afrika ilivyochukulia janga la virusi vya corona, Noah alitumia sehemu ya video kutoka kipindi maarufu cha hapa VOA cha Straight Talk Africa. Hongera sana kwa maproducer waliotengeneza video hizo hadi zikaingia kwenye kipindi cha Trevor Noah. Wakati akionekana kufuata nyayo za mke wake Michelle, Aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama ana kitabu kipya kabisa kuhusiana na maisha yake ambacho kwa kweli kinaonekana kwamba kitatoa matumaini makubwa sana hasa kwa vizazi vijavyo. Rais huyo 44 wa Marekani alifichua jinsi yeye na mke wake Michelle walivyokuwa wadhaifu kimwili na pia kimawazo mara tu baada ya kuondoka uongozini Januari mwaka wa 2017. Anasema, kwa mwezi mzima mimi na Michelle tulitoka ama tulikosa usingizi pamoja na kula tukiwa tumechelewa sana. Wakati mwingine tulifanya matembezi pamoja na kuogelea baharini. Tulitafuta marafiki wa zamani pamoja na kutathmini tena penzi letu wakati tukipanga maisha yetu ya hapo mbele. Hebu sasa tuangazie tasnia ya upigaji picha ambapo Gadi Smart, mpiga picha kutoka Sierra Leone anaishi Cote d'Ivoire, huangazia maswala ya wanawake, mahusiano pamoja na jinsia. Kwenye episodi hii iliyotayarishwa na mwenzetu Betty Ayub, Smart anaelezea kuhusu kazi yake. Hebu tazama.
My name is Ngadi Smart.
Jina langu ni Ngadi Smart kutoka Sierra Leone.
I am a Sierra Leonean photographer based in Cote d'Ivoire.
Ingawa nafanya kazi ya upigaji picha nchini Ivory Coast.
What inspires me in my work is representation of Black people in all its different facets.
Kinachonipa motisha kwenye kazi yangu ni kuwakilisha watu weusi kwenye masuala mbalimbali ya kijamii.
The issue of women's issues, feminism, female and male dynamics.
Masuala ya wanawake na wanaume pia kuwa sehemu kubwa ya kazi yangu.
My series, The Faces of Abissa, started out by me attending the Abissa Festival, which is Festival
Series yangu ya The Faces of Africa ilianza baada ya kuhudhuria tamasha la Abissa ambalo hufanyika kila mwaka kwenye mji wa Grand Bassam nchini Ivory Coast.
And it's a series festival which is part of the Nzima people, which are in southeastern Cote d'Ivoire and southeastern Ghana.
Tamasha hilo huchukua muda wa wiki 2 likiwa sehemu ya watu wa kabila la Nzima kutoka kusini mashariki mwa Ivory Coast pamoja na kusini magharibi mwa Ghana, likiangazia utamaduni, muziki na masuala ya maisha kwa ujumla.
It's basically a celebration of culture, of music, of life. My series, Longing and Belonging, was a series that I created because I was inspired by close ties that create people.
Series yangu nyingine ya Longing and Belonging ilichochewa na mahusiano ya karibu ambayo huleta watu pamoja.
Also, gender similarities is a recurring theme in my work, and how society views the male and the female as essentially different, but we're actually a lot more similar than we think.
Series hiyo pia inaangazia kufanana kwa watu wa jinsia tofauti. Kuna kile wanaume na wanawake hutazamwa kama walio na tofauti nyingi, lakini ukiangalia kwa kina utagundua kuna mengi yanayofanana kuliko tunavyofikiria.
And I wanted to also show the vulnerability masculinity and femininity, and just challenge society's preconceptions of how women and men should be.
Vilevile inaangazia mapungufu yaliyoko kati ya wanaume na wanawake.
Sasa tuelekee kwenye fasheni ambapo kwa hakika utakubaliana nami kwamba tangu kuingia kwa janga la virusi vya korona, sasa wanafasheni wengi hawaonani ana kwa ana. Badala yake wengi wao wanafanya mambo kwa njia ya kimitandao.
Kufanya kazi kwa njia ya kimitandao kwa muda sasa kumezuia watu kuvaa mavazi ya ofisi, huku wengi wakizingatia urembo wa sura kutokana na kuwa kinachohitajika sana ni kuonekana kwenye video.
That's a new reality now, right? So see each other in person.
Huo ndio mfumo mpya wa maisha.
So Zoom meetings, meetings,
Hatuonani ana kwa ana kwa kuwa mara nyingi tunafanya mikutano kwa njia ya video.
and I thought, you still have to see each other.
Licha ya hilo, bado ni muhimu kuonekana vizuri angalau kwa upande wa juu, nusu ya mwili, kwenye makeup, nywele pamoja na mavazi.
So you still have to worry about how you look, whether it's your makeup, your hair, accessories.
Mwanaurembo Tingling sasa hivi analenga sana kushauri wateja kuhusu namna ya kuonekana vizuri wakati wakiwa kwenye mikutano ya kimitandao. Malipo yake yanaanzia dola 70 hadi 325.
The client has to bring everything onto their computer, show me different pieces they have, things that they're happy about, things that they're not happy about, and I kind of give them advice.
Mteja wangu ni sharti alete vitu vyote anavyohitaji kujirembesha kwenye video. Sasa hapo ndipo tunafanya maamuzi ya vile atakavyotumia kujirembesha kabla ya kuingia kwenye mikutano ya kwenye mtandao.
They're happy about, things that they're not happy about, and I kind of give them advice on whether to keep or not.
Jason Barr ambaye ni designer wa fasheni kutoka hapa Washington DC ametengeneza video kadhaa za Instagram zikitoa ushauri wa namna ya kujiandaa kabla ya kuhudhuria mikutano ya kimitandao.
Work with an interior designer and work with a stylist.
Kazi yangu kubwa ni kushirikiana na designer pamoja na mwanamitindo ili kuchagua rangi inayoendana na ngozi ya mteja, rangi ya mavazi kulingana na ukuta ulioko nyuma, au kama kuna umuhimu wa kuwa na picha nyuma ya mtu aliyoko kwenye video wakati wa mikutano ya kimitandao.
Mmiliki wa kampuni ya mitindo ya DS Style Factory, Rosanna Vollmer-Husum, anasema kuwa kila kitu ni muhimu, ukiwemo ukuta ulioko nyuma ya mtu aliyeko kwenye video.
You really want to do the work to
Ni lazima tuangalie ni wapi panapofaa zaidi kufanyia mkutano wa Zoom ndani ya nyumba yako. Kitu muhimu sana ni swala la mwangaza. Ni lazima uweke deski atakapofanyia mikutano kwenye eneo lenye ukuta unaoweza kutumika wakati mtu akivalia mavazi tofauti.
Janga la COVID kwa hakika limeathiri biashara za wauza nguo. Duka kubwa la Walmart linasema kwamba katika nusu ya kwanza ya mwaka huu waliuza zaidi blauzi na makoti badala ya sketi na suruali. Watengenezao nguo za ofisi sasa wanalenga zaidi mavazi yanayoweza kutumika wakati wa mikutano ya Zoom na Skype au kupitia mitandao mingine.
Na taasisi kubwa huru inayokuza wasanii chipkizi ya Uingereza maarufu kama BAFTA wiki hii imetoa majina ya wasanii watakaoingia katika programu yao ya mwaka wa 2020 ijulikanayo kama BAFTA Breakthrough Scheme. Programu hii husaidia sana kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali kote ulimwenguni. Hebu tutazame ni wasanii wapi walioingia kwenye orodha hiyo.
I Rocks, man. Qurux ay ugu eg tahay.
Welcome to the future.
BAFTA ambayo ni taasisi kubwa huru inayokuza wasanii chipkizi ulimwenguni hutoa misaada inayohitajika kukuza talanta ili kuhakikisha wasanii chipkizi wanafaulu katika siku za mbele. BAFTA imetangaza wasanii 34 wenye matumaini makubwa katika siku za mbele kwenye televisheni, michezo ya video na filamu kutoka hapa Marekani na Uingereza. Miongoni mwa waliotangazwa ni Baki Bakri, msanii mwenye umri mdogo zaidi kwenye orodha hiyo, na anasema kuwa hakuamini alipopata taarifa hizo kwa vile alikuwa amecheza nafasi ndogo tu kwenye drama ya Rocks iliyoandikwa na Sarah Gavron.
I was so sure that I wasn't going to get it. So
Nilikuwa na uhakika kuwa sikuwa miongoni mwa washindi hata wakati nikifungua barua pepe. Nilitarajia kuona majibu ya kunielezea kuwa sikupata ushindi. Lakini nilipoona kuwa nilikuwa miongoni mwa washindi, sikuamini mwanzoni. Ilinibidi nisome ujumbe huo mara kadhaa ili kuamini kwamba nilikuwa mshindi. Nilifurahi sana japo ni vigumu kuamini hadi wakati huu.
What are they? We keep eating. Dates.
Mcheza filamu Yosefu Keko ametambuliwa kutokana na kazi yake kwenye drama maarufu ya Home ambapo anacheza nafasi ya mkimbizi kutoka Syria anaingia Uingereza akiwa amefichwa kwenye sehemu ya kubebea mizigo ya gari moja dogo.
Date? No thanks. Date is the refugee's best friend. It nourishes you, hydrates you.
Anasema kuwa aligundua kukuza kipaji chake mapema mwaka huu baada ya kushiriki kwenye movie hiyo nchini Italy.
It's not very big. It's good.
I was filming in Rome end of last year
Nilishiriki kwenye movie hiyo kuanzia mwishoni mwa mwaka jana hadi mapema mwaka huu mpaka pale virusi vya korona vilipoanza kuenea ulimwenguni kote.
I saw the coronavirus rolling slow, as if it was rolling slow motion down the mountain.
Niliona namna maisha ya watu yalivyobadilika. Nilikuwa nasafiri mara nyingi mjini Rome, lakini idadi ya maambukizi ikaongezeka sana Italia.
And I saw the slow shift and change in people's attitudes and everything.
Nililazimika kurejea nyumbani Uingereza na kumweleza mke wangu kuwa janga hilo karibuni lingeingia kwa kishindo pia na ingekuwa bora tujitayarishe.
I just saw it all grow. And I was flying back and forth to Rome, and of course, Italy was becoming the epicenter.
Tulinunua vifaa vingi vinavyohusiana na sauti kwa kuwa sisi hufanya kazi hizo. Kuanzia hapo maisha yangu yamekuwa ni ndani ya nyumba tu.
Scary. And I came back and I
Mradi wa BAFTA ambao miongoni mwa wafadhili wake ni kampuni ya kusambaza filamu ya Netflix, mwishoni mwa mwezi huu wa Novemba utaanza kupokea maombi ya uteuzi wa wasanii nchini India, huku shughuli hiyo ikifanyika China mwanzoni mwa mwaka ujao. BAFTA imewahi kugundua zaidi ya wasanii 130 chipkizi, miongoni mwao wacheza filamu maarufu kama vile Letitia Wright, Florence Pugh na Joe O'Connell. Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri hadi tuonane wiki ijayo kwenye episodi ya 309. Kwa heri ya kuonana.